Mwijage, jiandae Dr. Angelina Mabula, jiandae Dr. Pius Chaya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru. Mkutano uliopita nilizungumzia fursa ya samaki kwa kuzingatia maji tulionayo siku ya kilomita 145,000, nilisema tunaweza kupata dola bilioni 3. Leo tunauza milioni 200. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika diplomasia ya uchumi amekamata soko la Ghuba, wako tayari kununua nyama kutoka Tanzania na potential ya soko lao ni dola bilioni 6. Sisi tunauza nje milioni 59, 56, dola 56. Maana yangu nini? Pesa tulizowekeza kuchukua masoko haya ni kidogo. Soko lipo linatusubiri, sisi hatujawekeza pesa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uhifadhi wa ziwa, tunahitaji kuhifadhi ziwa. Mkurugenzi wa uvuvi anajua samaki wamepungua kwa asilimia 35 na maeneo ya Tanzania yenye matatizo yanajulikana. Wakati umefika wa kuanzisha hifadhi, mamlaka ya kuangalia hii ziwa. Uvuvi haramu, overfishing ni tatizo. Tunahitaji, hatuwezi kusubiri ili kwamba tuweze sasa kwenda kupata hiyo potential ya Vietnam ya dola bilioni 3. Mheshimiwa Naibu Spika, nizungumzie uvukaji wa samaki. Nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais, nikushukuru Mheshimiwa Waziri. Sehemu za Rushonga, Ihumbo, Bugasha, Kamgaza, wote umewaweka kwenye chati, tunakwenda kufuga samaki. Tunakwenda kufuga samaki, lakini kufuga samaki lazima viwanda vyako vile ambavyo imeelezwa na wataalamu vianze mara moja. Tunapaswa tuwe na viwanda vya kutengeneza chakula cha samaki, sababu kwenye cost structure ya samaki sehemu kubwa ni chakula. Nina uhakika umeshajenga majengo, tunataka mitambo kusudi tuende mbele. Mheshimiwa Spika, nizungumzie swala la mifugo. Mheshimiwa Spika, nirudie tena, nachukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ule mgogoro umekwisha. Mgogoro umekwisha. Sasa Muleba tumejipanga ili kuanza kufuga, na Muleba tutakuwa shule au darasa la kuifundisha nchi hii namna ya kufuga. Vitalu vyote viwe vya kufuga, si kuchunga. Naruko, Mheshimiwa Waziri, Naruko wasimamie mikataba to the dot, mtu akikiuka nje. Mheshimiwa Waziri, vitalu hivi sasa vilenge kuwatajirisha Watanzania, vilenge kuwatajirisha Watanzania. Hata wabunge wakitaka waje hapa, mimi nitawapa darasa wakati wa kunywa chai, waende wafuge. Mheshimiwa Spika, kuna wawekezaji wametangulia kwenye sekta ya maziwa, hasa Kagera. Na mzungumzia kama Fresh. Kama Fresh alindwe, atoke kwenye kuchakata lita 20,000 aende kwenye kuchakata lita 500,000. Mheshimiwa, ni aibu kwa nchi hii kuchakata lita 224,000 kwa siku. Uganda kuna kiwanda kinachakata lita 800,000 kwa siku. Mtoto wa mjomba ana kiwanda kinachakata lita 150,000. Mheshimiwa Spika, serikali impe nguvu kama Fresh, lakini kuna Heifer International na muunga mkono Heifer International aanze kugawa mitamba, atupe mitamba sisi tumlipe maziwa bwana kama Fresh. Tunataka watu wote, na sisi kwetu tunakushukuru sana kwa kuturuhusu kuingiza ng'ombe wa kisasa. Wakulima wote wanakupongeza, Ustadhi Basha anakupongeza. Tulete ng'ombe kama alivyosema mzee profesa pale, ng'ombe anayetoa lita 40 kwa siku. Hao ndio ng'ombe tunaowataka. Lakini samadi inayotokana na hiyo inatengeneza kahawa ya Kagera iweze kukubalika katika level za kimataifa. Watu wote mimi nimeshawaahidi, kuna collection center Nshamba, kuna collection center ya Kahama, hizo mheshimiwa uzilete pale. Alafu mheshimiwa waziri, wakati namalizia ile show tuliyopiga Karagwe, tunapaswa tuipige Muleba. Kazi uliofanya kwa ujumbe uliopewa na Mheshimiwa Samia si ya kawaida. Tunataka tufanye show ya kibabe, mtu anapewa ng'ombe anadaiwa maziwa, anapewa ng'ombe anadaiwa maziwa. Lakini lengo letu tunaomba pesa ziongezeke kusudi tuweze kupata mapato zaidi ya pesa za kioni. Nimalizie, wanaouza nyama nje ya nchi na wanaouza samaki nje ya nchi watuonyeshe pesa wanaziweka wapi. Hatuwezi kukaa kwenye namba wakati mtu anauza mnakalia makaratasi, alafu angalia wengine wasituuzie invoice. Tunataka cash dola kwenye.
Asante Dr.